Mitatu iliyopita na miaka 7 iliyoko mbele, anasema huyu sio yule, labda ni ndugu yake ama ni mwingine, lakini ndio yule yule. Bwana amembadilisha. Wakati alipokuwa anapita kwenye moto, alibaguliwa madhambi yake yote. Alipokuwa anatembea akiwa ameshakaa, alikuwa na maumivu kwenye maisha yake, akakubali kuachia vyote, akanyanyuliwa kwenye ufalme wa Bwana. Mashakata rekata majabrahante, akakubali kuachia vyote, kwa sababu wakati unapopitia kwenye magumu kuna vitu vinaondolewa katika maisha. Acha magumu yaje, balaa ziondoke kwenye maisha. Acha magumu yaje, magonjwa yondoke kwenye maisha. Acha magumu yatokee, tabia za kidunia ziondoke kwenye maisha. Baadaye magumu yanapoisha, unakuwa tayari umekwisha kunolewa na kutembea sawasawa na jinsi mbingu inavyotaka uweze kutembea katika ufalme wa Bwana. Mungu anaona kuliko unavyoona. Mungu anajua kuliko unavyojua. Mungu anawaza kuliko unavyowaza wewe. Anawaza na anakuwazia mema. Sasa wengi tunasema kwamba jamani, Mungu anisikii, ona naangamia hapa, ona nateseka. Hauteseki pale wala hauangamii pale, hapana. Kuna kakitu kanachongwa katoke mahala pale, kuna kadhambi kataka kuondoke mahala pale, kuna kakitu kanataka kuondoke pale, ili kwamba Bwana asishiriki utukufu wake na maisha yako, asee karadusha prahante karabajabahanta, ili kwamba asishiriki pamoja na wewe. Kwa maana kuna sehemu nyingine ingekuacha vile vile, ungesema hapa nitumie akili yangu, hapa nitumie elimu yangu. Anataka akili.